Kiimani, linahusiana masuala ya Ukristo, lazima ujiulize, hili jambo linafanyika, je, limeruhusiwa katika Biblia? Usifanye jambo lolote, haijalishi ni maarufu, haijalishi wangapi wanafanya. Lazima ukiwa kama Mkristo wa kweli, fanya jambo lolote kwa kuhakikisha Biblia imesema. Usifanye jambo lolote pasipo kuhakiki Biblia. Ugomvi na kusherekea, lakini Biblia inasemaje juu ya kusherekea? Watu wanaenda kuunganisha kwa matamasha kina Msama, matamasha kina Shushu ambaye amefanya hapo na Rose Muhando, wameenda pale Mlimani City. Ukiangalia upagani umejaa. Unaweza kuniambia pale alitukuzwa Mungu? Hakuna Mungu pale, shetani alitukuzwa vibaya mno. Na matamasha mengi yanafanywa kwa kina Msama Tanzania hapa na matamasha mengine duniani. Yaani ni upagani wa kipagani ambao umeingia, hakuna Mungu. Na ile matamasha na waimbaji wanajipanga kwenda kuimba tu pale, hakuna uwepo wa Mungu pale. Waimbaji wanaenda wanavalia, angalia mavazi wanaovalia hao waimbaji, mavazi gani hayo? Mavazi gani hayo? Kuna utofauti gani na wale ambao wanahitaji wale mamisi wanaocheza modo nini fashion show? Kuna utofauti gani mavazi? Nyinyi waimbaji, nauliza dada yangu Rose Muhando, ninauliza swali, hilo vazi ambalo umevaa kuna utofauti gani na wale mamisi wale wana fashion show wanaovaa wale fashion show wanapita wanaburuza yale mavazi, hata kama tumeambiwa kujistiri? Nauliza dada yangu Christina Shusho, kuna utofauti gani lile vazi lako lilovaa hata kama ni la kujistiri, fashion show? Wengine wameingia na mabibi harusi, wengine wameingia kina Diamond, na wenyewe wamekwenda pale tayari. Lile tamasha halina maana ya kwamba Pasaka, halina maana Roho anashuka. Matamasha yote ukiangalia hayo matamasha, kila mmoja amefanya kivyake, wamemtukanisha Mungu. Na nilizungumza na wewe kabla ya lile swala ambalo tulipoenda pale, ulipoenda ukuenda pale kwa Jodevi, hukwenda, lakini nimeshangaa umeingia huko kwenye, umeingia kwa wangapi wanaokutazama kule nyuma? Watu wameanza kuvutwa taratibu kwenye redio ya hiyo Wasafi, wameenda pale taratibu taratibu. Lakini ngoja nikwambie, shetani na kazi, ana akili nyingi sana katika muda huu, anazidi kutengeneza Ukristo ufanane na dunia, na ndio maana mnaingizwa katika vipindi hivyo, vinaenda vinaondoa utukufu taratibu. Na hata kama sio baya kwenda kuingia katika vipindi, lakini namna gani mnavyoenda kuipeleka ile nuru pale, inafunikwa na giza, giza linatawala na nuru inakuwa chini kabisa. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninapenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, sio mwingine ni mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo natamani kusema na wewe kwa habari ya ujumbe wa nyakati za mwisho, lakini nimeingia kidogo katika somo ambalo limesumbua watu wengi. Ninalo somo linalohusiana na Pasaka. Katika siku ya leo nataka tujifunze maana ya sadaka, kwa maana ya Pasaka, kwa sababu tumetoka kusherekea Pasaka, na katika ulimwengu wote mzima watu wengi wanasherekea sikukuu nyingi. Moja wapo ni hii ambayo tumesherekea juzi ambayo inaitwa Pasaka. Ukienda mabenki walikuwa wamefunga kwa sababu ya sikukuu hii ya Pasaka, na watu wengi ulimwenguni wamesherekea Pasaka lakini hawajui maana yake, chimbuko la Pasaka ni nini, na katika Biblia, kwa sababu Pasaka ni chimbuko la Biblia, ni sikukuu ya Wakristo, lakini lazima ujue hii sikukuu chanzo chake ni nini. Basi iliamuliwa vipi? Kwa sababu kuna watu wamefuata mkumbo, kwa sababu walikuta watu wanasherekea, kwa sababu walikuta mababu wanasherekea, kwa sababu walikuta wazazi wao wanasherekea, nao wakaingia kusherekea pasipo kutambua Pasaka ni kitu gani. Kwa hiyo kama Mkristo ambaye unasafiri kwenda katika mbingu, lazima unapokuwa unafanya jambo lolote, hususan katika nyakati hizi, lazima ujue nini unafanya ili kiwe na uhakika katika imani yako. Rafiki yangu, nataka niseme jambo moja. Nini maana ya sadaka ya Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Lazima ujue. Sasa kabla tujaenda katika somo letu hili, Natamani uelewe jambo moja. Bado ninaendelea na ujenzi wa madhabahu tarehe 15 na ule mwezi wa 5 ambapo ndipo tunaanza rasmi ujenzi wa madhabahu hii, na nitakuletea sasa detail nzima tutakapokuwa tunaanza kuandaa ujenzi. Kwa hiyo bado nazidi kukukaribisha wewe ambaye bado hujaungana pamoja nami. Kumbuka tuna ujenzi ambao umetakribani kwenye milioni 8, milioni 8. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kufikia hiki kiwango. Kwa hiyo mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 ndio mwisho wa changizo hili. Tutafunga kabisa na tutaanza moja kwa moja kumshukuru Mungu kama tutakuwa tumefanikiwa ama hatujafanikiwa. Yote Bwana atafanya, na katika yote tumefanikiwa hatujafanikiwa, madhabahu hii itajengwa. Mungu akubariki sana. Sasa nataka nikwambie namba zangu za simu ziko hapo, ambaye wewe rafiki yangu uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika, unaendelea kushikamana pamoja nami. Kumbuka unapofanya hivyo unamtumikia Mungu na unajiwekea hazina katika makao ya mbinguni. Kumbuka kwamba tumekaribia sana kufika mwisho wa safari yetu. Kumbuka tumekaribia nyumbani. Kauli yetu mbiu ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie jirani yako, tazama kila jambo limekwisha kutimilika. Mambo yote tunayoyaona, uharibifu wa mambo ya ulimwengu yanayotabiri kuja kwa Kristo, kote kunaashiria kuja kwa kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo unahitajika uweze kuelewa rafiki yangu kwamba una jukumu la kumtumikia Mungu kungali neema ya haijafungwa. Sasa katika siku ya leo, kabla hatujaenda katika somo letu la siku ya leo, natamani ufunike macho yako tu tupate kuomba pamoja ili kusudi tupate kwenda kumtumikia Mungu katika somo letu la siku ya leo. Tufunike macho sasa tupate kuomba moja kwa moja tunapoenda katika somo letu la siku ya leo. Tuombe. Mtumishi wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi, utufunike na kutufundisha. Nitumie kama chombo tu kipazacho sauti nikapate kusema mimi na msikilizaji wangu. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Sasa sikiliza. Katika somo letu ya siku ya leo, natamani niende moja kwa moja katika somo. Somo letu linasema Pasaka. Nini maana ya Pasaka? Wengi tunasherehekea Pasaka na wengi wamesherehekea Pasaka. Wapo watu mbalimbali wasiokuwa wa dini ya Kikristo nao wamesherehekea Pasaka. Lakini wapo Wakristo wanaosherehekea kwa sababu ya kujua, nao wamesherehekea Pasaka hapa majuzi. Lakini kuna mambo ambayo yameendelea na ndio yamenifanya niweze kurejea tujifunze maana ya Pasaka. Biblia inatuonyesha kila jambo linaloendelea katika imani, chimbuko lake. Biblia ni majibu tosha pekee. Biblia ni majibu pekee ya kila jambo lolote analohusika nalo Mkristo. Hatuhitaji kufanya jambo lolote ndani ya kanisa lililo nje ya Biblia. Mkristo wa kweli anafata Biblia, hafati watu wanasema nini. Mkristo wa kweli anafata Biblia, maana chimbuko la Biblia, yani msingi wa neno la Mungu ndiyo msingi wa imani ya Kikristo. Maanake imani ya Kikristo imejengwa katika Biblia, na imani ya Kiislamu imejengwa katika msingi wa Korani. Kwa hiyo Waislamu wanafata misingi yao kwenye Korani, lakini pia Wakristo wanafata misingi yao katika Biblia. Kwa hiyo kama Mkristo, elewa hili kwamba usifanye jambo lolote lililo nje na Biblia. Lazima uiulize Biblia, hili jambo linaendelea katika ibada, je, linatokana na Biblia? Kama halitokani na Biblia, maana yake unapaswa kuachana nalo. Kama jambo lolote ambalo limeanzishwa linahusiana na masuala ya kiimani, linahusiana na masuala ya Ukristo, lazima ujiulize, hili jambo linafanyika, je, limeruhusiwa katika Biblia? Usifanye jambo lolote, haijalishi ni maarufu, haijalishi wangapi wanafanya. Lazima ukiwa kama Mkristo wa kweli, fanya jambo lolote kwa kuhakikisha Biblia imesema. Usifanye jambo lolote pasipo kuhakiki Biblia, na usiwe mtu wa kufata mkumbo ya kwamba wengi wanafanya. Nimeona watu kadha wa kadha, ninapoendelea kusimama kinyume na taratibu za wachungaji wengi na mafundisho ya watu wengi, wanasema ya kwamba wewe kijana mdogo umeamini juzi juzi, umri wako mdogo, unapingana na maaskofu.
Waliokutangulia. Ina maana hao wote hawajui chochote? Ina maana hao wote hawajui Biblia? Nataka nikwambie jambo moja. Kipimo cha Ukristo wa kweli sio umri wa mwanadamu wa mwilini. Kipimo cha Ukristo na uaskofu wa kweli sio umri ama muda wa kuweza kufanya kazi wa muda mrefu. Kipimo cha Ukristo wa kweli ni maandiko matakatifu kuyafata. Kwa hiyo usije ukafata imani ama jambo lolote linaloendelea kwa sababu viongozi wa dini wanafanya, ama makanisa mengi yanafanya, ama askofu fulani anafanya, ama kiongozi wa dini fulani anafanya. Ninaomba kutoa tangulizi kwamba tunapoenda kujifunza maana ya Pasaka na inasherekewa vipi na tumeikosea vipi, natakiwa tuifanye vipi, lazima uelewe, usisherekee sikukuu yoyote kama Biblia haikuelekeza namna ya kusherekea. Sikiliza, chochote kile kinachoendelea katika swala la imani ya Kikristo, hakuna mtu wa kufuata sikukuu yoyote pasipo Biblia kuifuata. Lazima unaposherehekea Krismasi ujue chimbuko la Krismasi, je, limeandikwa kwenye Biblia? Na kama lipo kwenye Biblia, ilitolewa utaratibu gani wa Kikristo wa kusherehekea? Kwa hiyo usije ukaanza kusema mtumishi, ni kwa sababu wanasherekea wengi, ni kwa sababu wengi tumewakuta wanasherekea, ni kwa sababu wewe ni wajuzi, ni kwa sababu wewe ni kijana mdogo, tumekuta wabamabu. Sikiliza, isiwe sababu. Mkristo wa kweli haangalii umri wa mtu yeyote. Daudi alikuwa na umri mdogo sana, lakini ndiye aliyeweza kupigana na Goliathi akamshinda. Kwa hiyo usije ukaweka kipimo cha umri ama kipimo cha mtu mwenye pesa ukamchukulia kumchanganya ya kwamba yeye ndiyo anapaswa kujifunza kwa wale waliopita, waliomtangulia. Hapana, tunapaswa kuitazama Biblia inasema nini. Tunapaswa kuitazama Biblia inazungumza nini. Sasa sikiliza, tunapoenda moja kwa moja, nimeona jinsi gani katika nchi ya Tanzania na dunia kiujumla, kadri siku zinavyokwenda, tumeona jinsi watu ambavyo wanasherehekea Pasaka, lakini bila kujua Pasaka inasherekewaje kwenye Biblia. Sasa chimbuko la Pasaka lilianzia huko Misri. Chimbuko la Pasaka lilianzia Misri. Kwa sababu gani? Wakati wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa kule kwa Farao, Farao alikuwa akiwatesa wana wa Israeli, lakini Mungu aliwasikia vilio vyao hawa wana wa Israeli, kwa sababu hili lilikuwa ni taifa takatifu ambalo Mungu alitaka lirejee, liende katika mji likamwabudu yeye. Na ndiyo maana Musa akatuma kwenda kwa wana wa Israeli kule kwa Farao. Na alipofika kwa Farao, Biblia inaelezea habari ya harakati za Musa kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini alitumwa na Mungu. Mungu akamtuma Musa aende akawakomboe wana wa Israeli. Alipofika kule akaanza kupambana na Farao. Farao alikuwa na moyo mgumu, alikuwa hataki kuachilia wana wa Israeli. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe chimbuko kwanza la Pasaka ilianzia wapi? Uasisi wa neno Pasaka na maana yake ni nini? Neno Pasaka maana yake ni nini? Kwa hiyo elewa, wana wa Israeli waliweza kukombolewa utumwani, lakini kabla hawajakombolewa utumwani kulikuwa na majibizano. Maana yake Farao na Mungu kupitia Musa walikuwa wakijibizana. Mungu alipiga mapigo 9. Katika mapigo 9 Farao hakukubali kuachia wana wa Israeli. Mungu alikuwa anawataka wana wa Israeli waende kumwabudu kule katika mji wa Kanaani ambako Mungu ndiko aliwataka. Kwa hiyo Musa akatumwa na Mungu aende Misri, aende akawakomboe wana wa Israeli ili waende wakamwabudu. Kwa hiyo wakati Musa amefika kule kwa Farao, Mungu akapiga mapigo kupitia mkono wa Musa. Lakini Farao alikuwa anayajibu yale mapigo ya Mungu. Kulikuwa na pigo la kwanza ambalo Mungu alilipiga kwa Farao ya kwamba moyo wa Farao utaachilia wana wa Israeli, lakini Farao hakuweza kuachilia wana wa Israeli, aliendelea kuwashikilia. Pigo la pili, Farao moyo wake ulikuwa ni mgumu. Pigo la tatu, Farao moyo wake ulikuwa ni mgumu. Pigo la tatu mpaka pigo la tisa, Farao alikuwa bado ameweka moyo wake kuwa 10 ambalo ndilo Mungu alisema sitaweza kushindana na Farao tena, kwa sababu Farao alikuwa akifanya majibishano na Mungu katika kipindi hicho. Ndipo Mungu akamwambia Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli, nataka kuwatenga, nataka kupiga pigo la mwisho. Sasa hili pigo la mwisho nitahakikisha kwamba ninafanya mpango, sitajibiwa na Farao, maana mapigo yote Farao ananijibu, lakini pigo hili naenda kupiga, nataka kujidhihirisha mimi ni Mungu. Ndipo Musa akatangaza katika wana wa Israeli, akawaambia kwamba Bwana anasema ya kwamba kila Mwisraeli ili kusudi aokolewe, Mungu anataka kuwatenga. Ndipo kilichotokea, Musa akawaambia kila Mwisraeli, kila Mwebrania kwa lugha nyingine, wachinje kondoo. Watakapomchinja mwana-kondoo, ile damu ambayo itamwagika kwa kondoo, wachukue zile damu waweke kwenye miimo ya mlango. Watakapoweka katika miimo ya mlango, maana yake ni kwamba itakuwa ishara ya kwamba ya kutambua ya kwamba huu mlango ni wa Mwebrania ambaye ametengwa na Mungu, asije kapigwa pigo lile ambalo Mungu alitaka kuiadhibu katika nchi ile ya Misri, wana wa Farao, katika uzao wa Farao. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ishara ya damu ili itambulishe kwamba malaika atakapokuwa akipita kupiga pigo lile la 10, atazame mlango, akiona damu kwenye mlango juu, anaruka ule mlango, anaenda kupiga mlango ambao hukuwekewa alama. Na ndiyo ilikuwa ni ishara. Sikiliza, ile sadaka ambayo walitoa kumchinja kondoo, na kwa lugha nyingine ilikuwa inamwakilisha nani? Yesu Kristo, ya kwamba atakuja kuimwaga damu yake katika msalaba. Nisikilize nikwambie. Kwa hiyo tendo likafanyika, wakapaka wana wa Israeli kama walivyokuwa wanajua, walipewa hizi taarifa, wakapaka wana wa Israeli, wakaweka alama katika milango yao. Kwa hiyo ile ishara, malaika alikuwa akiona ule mlango umewekewa alama, anavuka, anajua hawa ni wateule wa Bwana, wametenganishwa kwa ishara ya damu. Sikiliza, ilikuwa ni damu ya kondoo. Nataka nikwambie, na nimekwambia kwamba damu ile ya kondoo ilikuwa inaashiria ujio wa Yesu kuja kukomesha sadaka za kuteketeza. Nataka nikueleze. Kwa hiyo ina maana ile damu ya mnyama ilitabiri kuja kwa Yesu kufa msalabani. Sikiliza, na sasa nataka nikwambie, katika muda ulipofika ule usiku wa manane, katika taifa ile watu wamelala usiku, Mungu akatuma malaika mwenye pigo la 10. Alipokuwa anapiga kila mlango wa ambaye sio Mwebrania hajaweka alama, malaika alikuwa akiingia anaua mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo sikiliza, lakini yule malaika alipokutana kwenye mlango kuna alama ya damu, malaika yule alikuwa hapigi, anavuka anaenda. Sikiliza nikwambie sasa, kwa nini yule malaika alikuwa anapita juu? Manake anavuka. Hii ndiyo maana inaleta lile neno la Pasaka, yani Passover. Maana ya Pasaka, maana yake ni Passover, maana yake ni kupita juu. Maana yake ni kwamba yule malaika alikuwa anapita juu, anatoka kwenye chumba cha Waebrania walioweka ile damu, alama na ishara ya kwamba huu ni uzao mteule, hawa ni watakatifu. Kwa hiyo anapita juu, na anapopita juu, maana yake inaleta neno linaitwa Pasaka, yani pass over, kupita juu. Ile siku wazaliwa wa kwanza wa Farao wakafa, ndipo Farao kulipopambazuka akagundua kwamba hili pigo hawezi kulijibu, maana uzao wote ulikuwa umeondoka, uzao wa kwanza mpaka uzao wa wanyama, mpaka uzao wa wanyama wa kwanza walikufa. Na hapo ndipo chanzo cha neno Pasaka, yani pass over, yani kupita juu.
Sasa nisikilize, kusherekea kwa Pasaka ndivyo kulikuwaje. Wana wa Israeli sasa wamekwenda, wamefika kule, wanaendelea, wamekombolewa, wanaenda, wameenda huko, lakini sasa Mungu akatoa amri ya kwamba huu utakuwa ukumbusho wenu, kukumbuka namna ya ukombozi. Sikilizeni, akawaambia mtakuwa mnakumbuka kukombolewa kwenu, mtafanya sherehe kila baada ya tarehe hii. Akazungumza Nisani, mwezi wa Nisani itakuwa ndo mwezi wa kukumbuka kuokolewa kwenu kutoka utumwani, na mtafanya sherehe ya Pasaka. Hiyo ndiyo maana ya Pasaka, chimbuko lake lilianzia hapo, yani Passover, Pasaka, Passover, kupita juu. Wana wa Israeli waliendelea kusherekea Pasaka hii. Sasa sikiliza neno la Mungu linasemaje, ili na wewe ukapata kujionea, usije ukasema mtumishi unaongea vitu bila uthibitisho. Katika mstari wa Ibrania 12 na ule mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasemaje? Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Sikiliza, maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote. Ninarudia tena katika mstari wa 11, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Unaona, hiyo ni ishara. Waliambiwa hivyo, watamla mwanakondoo, na walipewa utaratibu wa kumla. Hiyo itakuwa ni Pasaka ya Bwana. Yule kondoo aliwakilisha Yesu Kristo kabla hajaja duniani, na ndio maana walikuwa wakila hivyo na wakaendelea kusherekea hivyo, wakichinja wanyama na wanyama. Hata walipokombolewa huko walipokuwa wanaenda, walikuwa wanaikumbuka hiyo siku ya Pasaka ilipokuwa inaitwa siku ya Nisan, mwezi wa Nisan, ambapo hapo ndipo walikuwa wanachinja wanyama wengi, wanakula hao wanyama, kumbukumbu ya Pasaka, yani Passover, kupita juu, namna ya ishara ambazo Mungu alizitenda akawaokoa kupitia ile damu. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo mpaka Yesu amekuja duniani, anakuja na yeye aliikuta Pasaka, kwa sababu Yesu alikuja sasa kufundisha kwa namna nyingine kutoka kwenye kizazi hicho cha wana wa Israeli walipotolewa utumwani. Sasa hivi Yesu alipokuja utumwani, alipokuja hapa duniani, tunataka tuangalie, je, sasa hivi Pasaka tunatakiwa kuisherehekea vipi? Je, tunaisherehekea kwa kuchinja wanyama kama wana wa Israeli? Jibu ni hapana. Jibu linakuwaje? Nataka upate kuelewa. Jibu linakuwaje? Twende tukaiulize Biblia. Mwana Pasaka wetu wa leo ni nani? Mwana Pasaka wetu wa leo ni nani? Wakorinto wa kwanza 5. Katika Wakorinto wa kwanza, katika Wakorinto wa kwanza, mwana Pasaka mwana Pasaka wetu wa leo ni nani? Katika Agano Jipya nimekuelewesha maana ya Pasaka. Wakorinto wa kwanza 5 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Ninarudia tena mstari wa 7, basi jisafisheni mkatoe ile chachu kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi katika mstari wa 8, na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya. Sasa kumbe mwana Pasaka wetu ni Yesu ambaye amekwisha kuchinjwa. Ni nani sasa mwana Pasaka wetu? Mwana Pasaka wetu anasema katika Wakorinto wa kwanza 5 na mle mstari wa 7, anasema jisafisheni, jisafisheni, maana mwana Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa. Nani huyo? Ni Yesu. Tutaifanya karamu si katika tamaduni za wana wa Israeli walivyokuwa wakizifanya. Tuifanye karamu. Tunaifanyaje karamu? Ni sikukuu, tusichinje tena. Kwa hiyo ina maana Biblia inasema hatutachinja tena wanyama, tutafanya karamu kwa upya, tutasherekea sikukuu ya Pasaka kwa upya. Hawatachinja tena wanyama, hakuna kuchinja tena wanyama, maana kondoo aliyekuwa anachinjwa aliwakilisha Yesu. Sasa Yesu ameshakuja, na Yesu akaja akawekwa msalabani, akazikwa, akatufia msalabani. Maana yake yeye ndiye alikuwa ndiyo Pasaka ya kizazi ya Agano Jipya, na akatoa utaratibu wa namna ya kuifanya hiyo sikukuu, kuisherekea. Ndio maana anasema hatutasherekea kama tamaduni za wana wa Israeli, hatutachinja, bali tutakuwa kujitakasa. Tutajitakasa, tujisafishe, tujaribu kukumbuka kufa kwa Yesu. Maana yake ndio mwana Pasaka wetu katika agano hili jipya. Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Maana yake tunapofika siku kama hiyo, lazima tufike siku ya Pasaka, tunaisherekea kwa kumkumbuka Yesu, lakini si kusherekea kwa kuluka kuluka kuluka, sio kwa kusherekea kwa kuvalia mavazi eti mazuri, sio kwa kusherekea kwa kununua nguo masuti, sio kwa kusherekea eti kwa kunywa, kwa kula na kunywa, sio kwa kusherekea kwa kufanya matamasha eti kama yale ambayo tunayaona. Anasema hatutafanya tena sherehe, bali tutafanya sherehe hii. Karamu itafanyika kwa kujisafisha, kwa kujitakasa. Tutafanya karamu kwa kutafakari. Kama kuna mtu ana uovu, anakumbuka kifo cha Yesu, jinsi kilivyomgharimu, alikufa kwa ajili yake. Maana yake kama anakutwa na Pasaka katika siku hiyo ya Pasaka, anakuta hiyo siku ana dhambi, maana yake hiyo siku ifanyike kutafakari maisha ya kila mmoja. Watu watafakari kifo cha Yesu, kiwafanye siku hiyo kuwakumbuke alivyolia msalabani, alivyoteseka msalabani. Hiyo ndiyo ilikuwa maana ya kusherekea Pasaka. Mitume wanazungumza na wanaelezea namna ya kusherekea Pasaka, sio kwa ajili ya kununua nguo kama watu wanavyosema, wanaenda kununua nguo madukani, tunasherekea Pasaka, halafu wanajiandaa, wana pilau, wanajiandaa, wana nyama, wanajiandaa, wana vitu fulani, wanasema wanasherekea sikukuu. Haina maana hiyo. Pasaka kibiblia ni kutafakari kifo cha Yesu, ni kujaribu kutafakari, ni kujaribu kukumbuka kifo cha Yesu. Ni kila kifo na ile siku inatupatia Pasaka, kama jinsi ambavyo kondoo alivyokuwa anachinjwa na wale Wanaisraeli walichinja kondoo. Sasa walichinja kondoo, sasa ipo damu ya Yesu ambayo ilikuja kumwagika, ambayo ilikufa kwa ajili ya watu wote. Maana yake inapofika siku ya Nisani, mwezi wa 14 kama ilivyokuwa kwenye Biblia, mwezi huo maana yake ni kwamba watu wote wanaamua kutafakari kifo cha Yesu. Unaposherehekea Pasaka, lazima ifikie hatua unaanza kutafakari Jinsi kile kifo unajitafakari, unajitafuta, unatafakari, hivi Yesu huyu alikufa kwa ajili yangu, je, mimi nikoje? Na unapofanya hivyo ndipo unakumbuka kifo cha Yesu na unatangaza mauti ya Yesu. Unakumbuka kufa kwa Yesu na unaitangaza mauti ya Yesu. Lakini leo nikwambie, watu wanasherehekea Pasaka kwa kuingia maklabu, watu wanasherehekea Pasaka kwa kuvalia nguo mpya, watu wanasherehekea Pasaka kwa kwenda kwenye matamasha. Wamechanganyikana na wakina Diamond, wamechanganyikana na wakina Harmonize, wamechanganyikana na Bongo Flava, wamechanganyikana na mambo matamasha ya kipepo, matamasha yasiyokuwa na maana, matamasha ambayo hayaleti kukumbuka kifo cha Yesu, haitupatii kutafakari nafsi zetu. Hakuna uwepo wa Mungu wa kutukumbusha habari ya msalaba. Leo habari ya Pasaka inasherekewa kipagani kabisa. Watu wanafanya Pasaka ni kama kula na kunywa tu, hakuna habari ya kusherekea kwa kutafakari. Maana yake Pasaka ni kutafakari kifo cha Yesu, ni kutafakari kifo cha Yesu. Yesu alitufia msalabani, na kama siku hiyo ya Pasaka itatukuta tukiwa na uovu, hata kama tuna uovu, tunaendelea kumtafakari Kristo, kutusogeza katika msalaba. Lakini leo watu wanasherehekea Pasaka kipagani isivyokuwa kawaida. Watu wanachinja nyama, watu wanaenda huko, watu wanaenda kulewa, watu wanafanya matamasha. Nimeona hapa Tanzania waimbaji wa nyimbo za Injili, nimeona matamasha hapa, wapo akina Msama, wapo watu wamefuata mkumbo, wameacha Biblia, maana ya Pasaka. Na katika siku za Pasaka watu wamegawiwa maukimwi, wameenda kwenye mikusanyiko ya matamasha pale kwa kina Msama hapa Tanzania. Ni matamasha ya kipagani, matamasha yanayofanyika pale sijui uwanja wa Taifa pale, ni matamasha ya Pasaka, ya Pasaka ya bandia, Pasaka ya kipagani ambayo watu wanaenda kufanya uovu pale, ni kinyume na Biblia ilivyoelekeza. Kwa hiyo Pasaka, Biblia inasema ni siku ya kukumbuka kufa kwa Yesu. Tunaposherehekea Pasaka, maana yake inatupa nafasi ya kutafakari kifo cha Yesu, na kile kifo cha Yesu tunapokikumbuka, tunaanza kutubu dhambi zetu, tunaanza kusafisha dhambi zetu. Hiyo ndiyo maana ya Pasaka. Huko ndio kukumbuka Pasaka, huko ndiko kukumbuka kifo cha Yesu, huko ndiko kuitangaza mauti yake. Je, leo tunaitangaza mauti yake? Je, leo tunaitangaza mauti? Je, leo tunasherehekea kibiblia? Angalia hapa matamasha ya kina Msama. Kila siku wanaitwa waimbaji huku. Yaani imekuwa kama ni matambiko, matamasha ya kibongo flava. Sasa kuna tofauti gani na fiesta? Tamasha la Msama la Pasaka au la Krismasi. Yaani hizi sikukuu za Kikristo zimekuwa ni sehemu ya kipagani, disco za Wakristo. Yaani utofauti tu ni kwamba ni matamasha ya kidini. Lakini matamasha ya Msama yote yale ukiangalia ni matamasha ya kipagani kabisa. Hayana uhusiano na Biblia namna inavyosherekewa. Hata hiyo Krismasi wanayosema sijui Krismasi, sijui Pasaka, hakuna uwiano wa sherehe wanazozifanya na Biblia. Mikumbo ya kipagani. Hakuna kinachowafanya watu waelewe hapa kweli kuna anasherekewa Mungu. Hakuna. Watu hawakumbuki tena kifo cha Yesu. Pasaka maana yake ni kukumbuka mateso ya Yesu, ni kukumbuka jinsi Yesu kifo chake alivyoteseka kwa ajili yako, na kutafakari kama wewe kweli una dhambi utengeneze na Bwana. Ni kukumbuka jinsi alivyokufa Yesu, sio kwenda kuruka ndebe huko mara Yesu Yesu anaweza. Watu wametoka mwilini, watu hawana hata muda wa kutafakari, watu wanaenda kucheza ndebe. Nimeshangaa hapo Diamond na yeye ameenda huko kusherehekea Pasaka. Tamasha halionyeshi kwamba hili. Nimeona hapo Christina Shusho ameenda hapo kutengeneza tamasha na Rose Muhando pale, dada yangu pale, kama unanitazama, nimejaribu kujisikia vibaya. Christina Shusho, nimejisikia vibaya. Naongea na waimbaji na wachungaji wote ambao mmekuwa vipofu, hamuelewi maana ya kusherehekea Pasaka. Hatuna ugomvi na kusherehekea, Lakini Biblia inasemaje juu ya kusherehekea? Watu wanaenda kuunganisha kwa matamasha kina Msama, matamasha kina Shushu ambaye amefanya hapo na Rose Muhando, wameenda pale Mlimani City. Ukiangalia upagani umejaa. Unataka kuniambia pale alitukuzwa Mungu? Hakuna Mungu pale, shetani alitukuzwa vibaya mno. Na matamasha mengi yanafanywa kwa kina Msama Tanzania hapa, na matamasha mengine duniani. Yaani ni upagani wa kipagani ambao umeingia, hakuna Mungu. Na ile matamasha na waimbaji wanajipanga kwenda kuimba tu pale, hakuna uwepo wa Mungu pale. Vijana wanaenda kuimba, waimbaji wadogo wadogo. Nilikuwa naangalia pale mdogo wangu Innocent Butati, vijana wako pale wanaruka dansa, mabinti wamevaa suruali wanacheza dance. Nimesikitika sana mdogo wangu. Kwa hiyo waimbaji wadogo na wenyewe wanafuata kwenye mkumba huo huo, wanajipanga kwa ajili ya kuonyesha show. Hakuna uwepo tena wa Mungu. Vijana wanajipanga kwenda kuonyesha show, show, kuruka dansi. Huko ndiko kusherehekea Pasaka. Waimbaji wanaenda wanavalia, angalia mavazi wanaovalia hao waimbaji. Mavazi gani hayo? Mavazi gani hayo? Kuna utofauti gani na wale ambao wanahitaji wale mamisi wanaocheza modo nini fashion show? Kuna utofauti gani mavazi? Nyinyi waimbaji, nauliza dada yangu Rose Muhando, ninauliza swali, hilo vazi ambalo umevaa kuna utofauti gani na wale mamisi, wale wana fashion show wanaovaa wale fashion show, wanapita wanaburuza yale mavazi, hata kama tumeambiwa kujistiri? Nauliza dada yangu Christina Shusho, kuna utofauti gani lile vazi lako lilovaa, hata kama ni la kujistiri, ni fashion show? Kuna utofauti gani na yale mavazi yanayoonyeshwa mle? Kuna utofauti gani? Mitindo ya dunia. Biblia inasema wala msifatishe mienendo na mitindo ya dunia, msifanane na mavazi yenu nyinyi wanawake mtakayovaa, mvae tena yawe na ya kiasi, yasiwe yenye gharama kubwa. Sasa nakuuliza dadangu Christina Shusho, hilo vazi la shilingi 50,000 hilo linafanana nini? Fashion show, mamisi wanavyovaa, wale mamodo wanavyoonyesha, kuna utofauti gani? Kuna utofauti gani wewe uonekane kwamba wewe umeushusha? Yani kuanzia mavazi yako, Mkristo wa kweli unayesherehekea Pasaka, hata kama ndio kusherehekea huko, lazima unapoonekana tu uwepo wa Bwana. Biblia inasema hata mavazi yako yawe tu ya kiasi, yasiwe yenye kutisha, yanaweka maswali. Hakuna utofauti. Maana ya kusherehekea Pasaka ni kumtafakari Kristo, ni kutafakari kifo chake, sio kwenye matamasha, sio kuvalia nguo, ni kutafakari kifo cha Yesu msalabani. Sio kuvalia nguo kama hizo, sio kutafuta manguo ya gharama ya kujionyesha pale mbele. Watu wanaburuza, waimbaji wanaburuza, wengine wameingia na mabibi harusi, wengine wameingia kina Diamond, na wenyewe wamekwenda pale. Tayari lile tamasha halina maana ya kwamba Pasaka, halina maana Roho anashuka. Matamasha yote ukiangalia hayo matamasha, kila mmoja amefanya kivyake, wamemtukanisha Mungu. Kanisa limebadilika, na kwa sababu watu wananichukia, endelea kunichukia hivyo hivyo. Mimi nanawa nakwambia, nazungumza na waimbaji, nashukuru ambao hamjajitokeza, na watu ambao mmeendelea kujitokeza, jitokezeni. Nyinyi nichukieni, mimi nishasema hivi, mimi sitaogopa kusema, mimi nitasema ukweli wala sitaogopa. Na hata kama mimi nitakosea, usisite kuniambia, wewe niambie. Ndio maana mimi huwaga ninakubali kuambiwa na kila mtu. Ukiniambia hapo Rose Muhando, nitakwambia wewe ni dada yangu mzuri kabisa, nakukubali vizuri kabisa. Hapo umeniangusha. Na nilizungumza na wewe kabla ya lile swala ambalo tulipoenda pale, ulipoenda ukuenda pale kwa Jodevi, hukwenda. Lakini nimeshangaa umeingia huko kwenye, umeingia huko. Wangapi wanaokutazama kule nyuma? Wangapi? Wangapi? Nimepigiwa simu mimi za kutosha. Nasema Rose Muhando tena imekuwaje? Na bado watu wako nyuma na wewe. Nazungumza na dadangu Christina Shusho.
Wangapi wako nyuma yako? Unaufanya Ukristo, shetani anawatumia. Unajua, ogopa ukiwa mtumishi wa Mungu. Kuna vitu vinaweza vikaja kwako kama ni vya fedha, lakini uvitazame hivi vitu ninavyoenda kuvikubali kuvifanya, je, havimsaidii shetani kwa ajili ya kuifanya kazi yake? Haviondoi sura ya asili ya kweli ya Biblia, haiondoi tafsiri ya Pasaka ya kweli ya Biblia na kuipeleka katika tafsiri ya ajabu. Kwa lazima chochote unapokifanya. Sasa hivi watu mmeenda kuishare pale Wasafi, na nimeona hapo Wasafi mnaenda kila mara. Watu wameanza kuvutwa taratibu kwenye redio ya hiyo Wasafi, wameenda pale taratibu taratibu. Lakini ngoja nikwambie, shetani na kazi, ana akili nyingi sana katika muda huu. Anazidi kutengeneza Ukristo ufanane na dunia, na ndio maana mnaingizwa katika vipindi hivyo, vinaenda vinaondoa utukufu taratibu. Na hata kama sio baya kwenda kuingia katika vipindi, lakini namna gani mnavyoenda kuipeleka ile nuru pale, inafunikwa na giza. Giza linatawala na nuru inakuwa chini kabisa, nuru haionekani. Na vipindi vyote ambavyo vinaingia huko, nimeona pale rafiki yangu huyu ndugu yangu Masanja alianza pale Masanja pale Wasafi. Taratibu mnavifanya Bongo Flava, nyimbo za Bongo Flava, yani injili urokole umefanana na dunia. Yani nashindwa hata niongee nini watu wanielewe. Upagani lazima tutofautishe. Sikukuu ya Mkristo haisherekewi hivyo. Ngoja nimalize kwa kusema hapa, manake leo niko mapolini huku, niko mapolini huku mpaka giza linataka kunisogelea hapa. Nazungumza habari ya Pasaka, tulivyopindua maandiko na kufanya mambo yaharibike. Namalizia hapa nikusomea andiko moja. Unaweza ukasema sasa, mtumishi, tunaisherehekea vipi? Nimekwambia maana ya kusherehekea. Nisikilize vizuri. Tunasherekeaje? Katika Luka 22 tunamalizia hapa. Ukweli mimi nimeshasema na mimi sipepesi macho. Pasaka haisherekewi hivyo. Pasaka Biblia inasema inasherekewa kwa kumtafakari Mungu. Sio hivyo, mmechanganya vita. Wakina Diamond, wakina nani, wameenda pale kuruka ndebe, wameenda pale kujichanganya. Hakuna maana ya yani hakuna utofauti sikukuu za kipagani na za Kikristo. Hakuna utofauti wowote. Hakuna utofauti wowote. Upagani tu huo. Upagani umeingia kanisani na watu wanauhalalisha, na shetani anatumia watu maarufu. Na hapa Tanzania wengi wanakokotwa, na ndivyo dunia ilivyo. Ufunuo 22 mstari wa 19. Luka 22 mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasemaje? Ngoja nikwambie. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho hivyo ndivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki. Narudia tena mstari wa 19. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu umetolewa kwa ajili yenu. Sasa ndio Pasaka gani? Huu muda tunafanya Pasaka ikoje? Nazidi kukusisitiza, Pasaka inafanyikaje? Yesu ndio katika kizazi hiki sasa hayafanyi tena Pasaka alivyokuwa anafanya, walivyokuwa wanafanya wana wa Israeli. Anasema sasa mtafanya Pasaka, mtaifanya hivi. Angalia sasa anavyoagiza Yesu, tutaifanyaje Pasaka? Tutaisherehekea vipi? Labda nikusomee na hilo andiko uelewe. Ufunuo 19. Maana unaweza ukaanza rigi rigi rigi, halina taelewa. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akatwaa mkate, akaumega, akawaambia, huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Akafanyaje? Anawaambia fanyeni hivi. Tunachukua mikate isiyotiwa chachu, ndio vitendo vya kukumbuka, ndio ishara. Tufanye hivi kwa ukumbusho. Kuna vitendo vipo, tunakula pia hiyo mikate isiyochachwa, Isiyochachushwa. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho, fanyeni hili tendo mkisherekea, mkikumbuka, mkitafakari. Hiyo ndiyo maana ya kusherekea Pasaka ya Biblia aliyoiacha Yesu. Mstari anaendelea, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, alipotwaa ule mkate usiochachwa. Mstari wa 20, kikombe nacho hivyo hivyo ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Anasema hili ni agano jipya, ninyi wa agano jipya, ninyi wa kina Rose Muhando, ninyi wa kina Bahati Bukuku, ninyi wa kina Gudraki, ninyi wa kina watu wote wa dini zote, wachungaji, manabii, ninyi nyote waimbaji, sijui wa kina nani na wakina Pascal Cassian, wote waimbaji wote wa kina wote, watu wote wa Kristo, tumepewa namna ya kukumbuka kifo cha Yesu. Lazima kuna mikate. Anasema fanyeni hivi, chukua mkate wa kuchachwa usio chachu, usiowekwa chachu, akaumega akasema fanya ukumbusho. Alafu akatoa kikombe akasema na hiki kikombe ni damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Ile ilikuwa ni juisi, mizabibu, mizabibu. Tunamalizia, unanielewa? Fanyeni kwa ukumbusho. Lilikuwa ni tendo, mlifanya hili tendo, mtakapofanya ni ukumbusho wangu. Sikiliza, ninamalizia katika mstari huo akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Katika mstari wa 21, walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapo pamoja nami, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokuwa, ole wake mtu yule. Ngoja nikusomee tena andiko moja hapa kwa haraka haraka, sababu kuna giza, ili uelewe. Luka 22 mstari wa 20, labda tukienda hapo Luka Wakorinto wa kwanza 11. Ngoja tuone hapa. Wakorinto wa kwanza 11 inasemaje? Wakorinto wa kwanza na ule mstari wa 11. Sasa maandiko matakatifu tena yanasemaje hapa? Wakorinto wa kwanza 11. Wakorinto wa kwanza 11 kwenye mwanga hapa. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26. Maana kila mnywapo, anasema hivi, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ninarudia, elewa maana ya kusherekea. Elewa, sio kuruka ndebe. Ninarudia, anasema hivi katika mstari wa 26, maana kila mulapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Unaona, anasema hivi, tunapokinywea kikombe, tunapofanya ile sikukuu, tunakumbuka, tunatangaza mauti yake hata milele. Na hatuli chakula, hatuli ile mikate mpaka kushiba. Anasema mtu akikila kikombe kinyume. Sasa tunafanyaje kinyume? Hayo tunaenda kusherekea kinyume. Tunakinywea kikombe hiki kwa kwenda kucheza huko, tunaungana na watu wa duniani. Nuru na giza halijitengi. Hatumkumbuki Mungu. Halafu nasema tunakumbuka sasa Pasaka, Pasaka, Pasaka. Mnasherehekea Pasaka hivyo kipagani. Sikiliza, ninarudia kwa sababu muda wangu umekwenda sana. Katika mstari wa 26, 26, maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mstari wa 27, basi kila aulaye mkate huo au kunywea kikombe hicho cha Bwana Isivyostahili, isivyostahili. Ehe, ukinywea kikombe cha Bwana, ukisherekea siku hiyo kinyume isivyo namna ilivyoelekezwa kinyume humu, unajitwalia laana. Mnielewe, isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Katika mstari wa 28, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Ajihoji mwenyewe, atafakari kabla hajaingia kwenye, yani atafakari hiki kifo cha Yesu. Utafakari. Pasaka ni kutafakari kifo cha Yesu. Ujihoji, una dhambi. Usiingie kwenye ile Pasaka ya sikukuu. Jamani, ni Pasaka ya kukumbuka kifo cha Yesu. Pasaka siku ikulete kwenye kutafakari, kutafakari maisha yako, sio kuruka ndebe. Mstari wa 28, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Mstari wa 29, maana alaye na kunywa hula na kunywa, na alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupa mbanua ule mwili. Kwa sababu hivyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tungehukumiwa. Ngoja nikomee hapo. Pasaka ni kutafakari kifo cha Yesu. Pasaka sio kula tu na kuruka ndebe, kununua nguo mpya, kwenda kufanya matamasha kama watu wanavyofikiria. Hizo ni disco za walokole wa siku hizi za kipagani. Matamasha ya kina Rose Muhando, matamasha hayo ambayo mnayafanya, mnaalika waimbaji huko, mnaalika waimbaji huko, mnaenda. Acheni matamasha hayo. Ni kujilaani, ni kumkosea Mungu, ni upagani. Tutahukumiwa. Siongei haya kwa kumchukia mtu, naongea haya kwa kuwakumbusha dunia tumepotea. Nitaelezea na maana ya Pasaka nitakaporudi, maana muda umeenda. Hapa gizani, niko polini, ninahubiri ujumbe huu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Elewa maana ya Pasaka, turejee kwenye neno. Usifanye chochote kile kinyume na Biblia. Fanya chochote kile Biblia inasema nini. Hata kama watu wanasema hivi, hata kama wanasherehekea maelfu, lakini wewe kubali kufata Biblia. Kusherekea wewe, na anasema mlapo, mlapo, haijasema ni siku gani. Unaweza ukafanya hivyo kwa kukumbuka kifo cha Yesu hata kila wiki, sio mpaka siku fulani tu. Pasaka unaweza ukaifanya hata kila wiki. Pasaka sio mpaka hiyo tarehe ambayo wameiweka, ni ya uongo kwanza, sio yenyewe, ni ya uongo, ni ya uongo. Mungu akubariki. Nitarudi kukufafanulia, nitakufafanulia zaidi huko. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama una comment ambayo una comment kwa kutukana, kama hujaelewa wewe mwenyewe, kama una maswali unaweza ukaweka hapo chini, weka chini hapo, nitafafanua na nitajibu, ili somo litaendelea. Tusifanye Biblia kama kipofu. Biblia ni nuru, lazima tuelewe tunavyoweza kujifunza na kuelewa. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Husika pamoja nami katika changizo hili. Namba zinapita hapo. Mungu atakubariki kama umenielewa. Baki katika neno, usiende katika mkumbo. Watu watapotea kwa sababu ya anguko hili linaloendelea. Usikubali kupotezwa, usikubali kupotea katika ile anguko lililopo. Dunia inaenda kuangamia, watu wamerudi katika upagani na dunia imeshajichanganya. Dunia na kanisa sasa hivi ndio vinakusanywa, na ndio kama unavyoona hivyo, Wasafi na Pasaka, sijui dunia na nini, vyote yani sasa hivi Wasafi na Pasaka ya Kikristo vyote ni holela, upagani unatangazwa. Yani itafika wakati ndio mpango wa shetani, hakutaonekana hii ni dini, hii ni Ukristo, hii ni nini, vyote vitaonekana ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana mtu nakuta hapo anafanya vitu vya kihunihuni kwenye mambo ya kimungu, na ndicho kinachoendelea hapa Tanzania, na wanatumiwa watu maarufu, shetani anawatumia watu maarufu. Mungu akusaidie kukuokoa katika anguko hili dunia inavyoelekea. Mungu akusaidie.
Kumbuka kuchangia hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.